Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo kwa kifupi kabisa nilitaka twende tukaongee kwa habari ya kuzaliwa kiroho na kufa kiroho, na kuzaliwa kimwili na kufa kimwili. Mara nyingi sana maandiko yanaandika kwa habari ya kufa na watu wanakuwa hawaelewi hivi nimekufaje, unakufa kimwili ama na kiroho? Yaani hivi vitu hivi lazima uvielewe unaposoma maandiko, unaposikia kwa habari ya kufa, na ujue ya kwamba kuna kufa kiroho na kuna kufa kimwili. Vivyo hivyo hata unapoota ndoto unaona kuna roho ya mauti na kufuatilia, lazima uwe makini kujua ni roho ipi, ni mauti yapi, ni mauti ya kiroho ama ni mauti ya kimwili. Kuna mtu mwingine anaona kabisa anaota sio anazikwa, anaota sio na hii, lakini yeye moja kwa moja anakimbilia kuyaangalia yale mauti ya kimwili pasipo kujua ya kwamba kuna aina mbili za mauti. Kuna mauti ya kimwili, lakini pia kuna mauti ya kiroho. Kwa hiyo ni vyema sana ujue ya kwamba mtu anazaliwa kimwili na anazaliwa pia kiroho, lakini pia anakufa kimwili, kiroho, baadaye anakufa kimwili. Na ndio maana anasema dhambi huzaa mauti. Kwa dhambi inazaa mauti. Mauti gani? Ukishatenda dhambi, ile mauti ya rohoni inatangulia. Unaanza kujisikia tu kutokufuatilia neno, kutokusoma neno, kutokupenda ibada. Halafu baadaye hapo mauti ya mwilini yanakufukuzia, kwa sababu mauti ya rohoni yakishatokea, ya mwilini ni rahisi sana kutokea. Kwa hiyo ni lazima mwamini aelewe ya kwamba kuna kuzaliwa kwa mwili na kuna kuzaliwa kwa roho, kuna kufa kwa mwili na pia kuna kufa kwa roho, ili azidi kuwa makini. Sasa tunaona hapa ukisoma katika kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, ukianza kusoma kote hapo utaona kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Imeelezea hapo, shuka mpaka ule mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hapa tunaona wale waliompokea. Ukimpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa mara ya pili. Na ndio swali ambalo Nikodemo alimuuliza Yesu. Tunaona katika Yohana ile sura ya 3 mstari ule, ukianza ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa siku nitakuja kufundisha kwa habari ya kuzaliwa kwa maji na roho, lakini hapa anajaribu kuelezea kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwamba Nikodemo alijiona kama ameshazaliwa, lakini kumbe alitakiwa kuzaliwa mara ya pili kwa kumpokea Yesu na kumkubali. Sasa ukienda katika Warumi ile sura ya 10 9 hadi 10 inakueleza namna ya kuokoka, kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na ukamwamini ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umeokolewa. Na anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu, hata kupata wokovu, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kuna vitu nimevichanganya hapo, lakini utakapoenda kusoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 9 mstari wa sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10 utaona namna gani mtu anaokoka. Kwa hiyo ni kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili sio kubadili dini. Watu wengi wamekuwa wakihubiri vibaya, anabadili, anaambia badili dini. Masuala ya wokovu na masuala ya dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usije ukamchanganya mtu ukaambatanisha kuokoka ukaanza kumhubiria na masuala ya kuhama dini na kwenda dini nyingine. Ishu ni yeye amkiri Yesu kwa kinywa chake na kuamini ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ataokoka. Labda niisome kabisa. Maandiko yanasema kwa sababu nasoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ndio process ya kuokoka, ni kumwamini Kristo na kukiri. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakupa wewe kuokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, mwishoni nitakuongoza sala ya toba kwa kufuatisha haya maandiko yanaposema kwamba ukimkiri kwa kinywa na ukaamini kwa moyo, basi utakuwa umeokolewa. Sasa huko ndiko kuzaliwa mara ya pili, kwamba umeshazaliwa kwa mwili, sasa umezaliwa kwa roho kwa kumpokea Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitaka kuendelea kusoma zaidi kwa habari ya hizi ninazofundisha, unaweza ukatembelea katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Unaweza ukatembelea Petro wa kwanza sura ya kwanza hadi ya 3. Unaweza ukatembelea Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 3:9. Unaweza ukatembelea kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:23 na sehemu nyingine nyingi, zote zinaeleza kwa habari ya wokovu, kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaona hapa kuzaliwa mara ya pili ni kumpokea na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia kuna kufa kiroho. Maana tumesema kuna kuzaliwa kiroho, ndio huku ambako nimesema, lakini kuna kufa kiroho kama vile ambavyo nilieleza kule kwamba kuna kuzaliwa kimwili ambapo sihitaji kueleza kwa sababu hata wewe ulishazaliwa na tunaona na wengine wanazidi kuwazaa watu kwamba wanazaliwa. Kuzaliwa kimwili hakuna haja ya kueleza, kila mmoja anaelewa, hata wewe na mimi tumezaliwa kimwili. Lakini pia kuna kufa kimwili ambako huko kunajulikana, kama hivyo tunaona tunapata misiba, sijui nani amefariki, sijui nani amekufa, hiyo yote hiyo ni kufa kimwili. Lakini tunaongelea sasa kufa kiroho. Sasa tuje kwenye kufa kiroho. Tunaposoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 6, kuna neno limeandikwa pale lenye nguvu sana linaloelezea kwa habari ya kufa kiroho. Anasema hivi: bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Sasa hapa ni maneno yanasemaje? Amekufa ingawa yu hai. Inamaanisha hapa anaongelea mauti ya kiroho, kwamba mtu yeyote asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yaani ukiona ndani yako dhambi inapiga kelele, ukiona ndani yako shauku ya dhambi ipo, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini yule asiyetenda, yule wa Kristo hawezi kutenda dhambi. Ukisoma katika ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia ile sura ya 3 anza kushuka pale, kuanzia sura mstari ule wa 8 wa 9, utaona pale anaelezea kwamba watendao dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo wale ambao hawatendi dhambi imekufa ndani yao. Ukizaliwa mara ya pili kuna dhambi inakufa. Kama tungeendelea kuongelea kwa habari ya dhambi hapa, unaona mtu aliyezaliwa mara ya pili, cha kwanza dhambi inakufa ndani yake. Dhambi ikifa ndani, anakuwa ameubeba mwili ambao unasapoti dhambi, lakini ndani yake dhambi imekufa, kwa sababu yule roho akikaa ndani ya mwamini, roho huisha, kwa sababu ile roho ya Mungu ikikaa ndani yako haiwezi ikakusababisha ukatenda dhambi. Kwa hiyo tungekuwa tuna muda wa kueleza zaidi na zaidi, tungeingia huko na ungeweza kuelewa. Kwa sasa tunapokuja huku kwenye kuangalia mauti ya kiroho, ndipo unapoelewa ya kwamba endapo kama ndani yako lile zuio la dhambi halina nguvu, ujue tayari umeanza kufa kiroho. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuonyesha kwamba umeanza kufa kiroho. Hali ya kutokupenda ibada, hali ya kutokujizuia dhambi. Unajua dhambi haizuiliki kwa mwili wala kwa akili wala kwa maarifa ya kibinadamu. Dhambi inazuiliwa kwa nguvu ya ndani, ambayo hiyo nguvu ya ndani huja pale ambapo umezaliwa mara ya pili na Yesu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ile hali isipokuwepo, ile nguvu isipokuwepo, inashindwa kupigana na dhambi inayokuja mbele yako. Ni kama vile tunaposema kinga ya mwili inapopungua. Tulikuwa tuna masuala ya corona hapa, wataalamu wakawa wanaongelea kwa habari ya kinga ya mwili. Wakasema yule mtu ambaye ana kinga ya mwili ana uwezo mzuri sana wa kuhimili virus. Kwa sababu gani? Virus anakuja, lakini ile kinga inapigana ndani kwa ndani. Hata wewe mwenyewe mwenye mwili haujijui kama kuna vitu vinapigana humo ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta corona ilipita, kinga ya mwili ilikuwa kubwa na ikapita ikaondoka zake pasipo mwenyewe kujijua, kwa sababu Ile kinga iliyo ndani inapigana na virus wanaotaka kuvamia. Kwa hiyo sasa vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani inapigana na dhambi ndani kwa ndani, inapigana kiasi kwamba wewe maisha yako yanakuwa ni maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, kwa sababu ndani kuna ile nguvu inayopigana na ile dhambi inayokushurutisha. Sasa ukiona ile hali ya kupigana na dhambi inapungua ama haipo, ujue tayari mauti ya kiroho yameshakujia. Sasa angalia hata namna unavyotafakari, utajua kuna mauti ya kiroho hapa. Angalia hata namna unavyoongea, kimtokacho mtu ni kilichoujaza moyo. Angalia moyo wako umejawa na nini, unaongea nini, unatafakari nini, unahukumu vipi. Unajua hata aina ya hukumu zinaweza kudhihirisha kwamba upo hai kiroho ama umekufa kiroho. Kwa hiyo vyote hivyo kwa undani wake mngeweza kuingia, lakini najua Mungu na Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi. Lakini nataka tu uelewe maandiko yanasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo tupo tunaweza tukawa tunatembea lakini ndani tumekufa kiroho. Kwa hiyo mauti ya kiroho yanakufanya hayaui mwili, sio kwamba mpaka mwili ufe. Mwili unakuwa uko hai lakini ndani sasa umekufa. Sasa kumbuka sana, mwili unategemea uzima wa mwili unategemea uzima wa roho. Ndio maana Paulo anamwandikia Gayo, anasema mpenzi, nakusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo inamaanisha mwili hufanikiwa sawa sawa na roho. Kwa roho inahuisha mwili, kama roho ikisimama mwili unakaa sawa. Kwa hiyo mauti ya rohoni yakitokea ni rahisi sana kupelekea mauti ya mwilini. Kwa hiyo jihadhari sana na kufa kiroho. Kufa kiroho dalili yake ndio hii kama tuliyoisoma. Ukiona unashindwa kujizuia mambo fulani, unashindwa kujizuia, ujue ndani umekufa ingawaje uko hai. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona pia inaelezea kwa mauti ya ndani au mauti ya rohoni. Inasema hivi kwa malaika, ile nasoma Ufunuo sura ya 3 naanza ule mstari wa kwanza, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Sasa hii inaeleza kwa habari ya una jina la walio hai lakini umekufa. Kwa hiyo jina lako unaitwa Pastor Myamba lakini ndani umekufa. Jina lako unaitwa Maria lakini ndani umekufa. Kwa sababu gani? Tunarudi sasa kwenye ile Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 6 kwamba endapo kama ndani yako unaona kuna vitu unashindwa kujizuia, kuna uzinzi unashindwa kujizuia, kuna pombe unashindwa kuacha, unashindwa kujizuia, unashindwa kujizuia kuvuta sigara, unashindwa kujizuia kudanganya, unashindwa kujizuia kuiba, vyote hivyo ni udhihirisho ya kwamba katika ulimwengu wa roho umekufa kiroho. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukiona vinatokea ndani yako, changamka, anza upya. Na nashukuru sana hapa kwenye kile kitabu cha Ufunuo ameelezea hata namna ya wewe kuweza kusimama. Anasema hivi, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yaliyokufa. Unaona, anaelezea hapa, anazidi kuelezea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3, utaanza ule mstari wa kwanza, ukishuka hapa kweli kanisa la Sardi, utaona Mungu kupitia Ufunuo wa Yohana ameelezea namna gani unapoweza kusimama. Lakini hapa amegusia, ukisoma hapa chini amegusia kwa habari ya majina kuandika katika kitabu cha uzima. Na ndio maana tunapokuongoza sala ya toba tunasema Mungu, andika, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Utaona kule kwenye hapa amegusia kwenye Ufunuo hii sura ya 3, utaona hapa anasema hivi, anaeleza kwa habari ya anzia hata ule mstari wa 5, anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Utaona hapa anaelezea kwa habari ya kitabu, jina kuandikwa mara ya pili, ama kuzaliwa mara ya pili, unaandikwa jina lako katika kitabu cha uzima. Sasa tutakuja kufundisha siku nyingine kwa habari ya kitabu cha uzima, lakini pia ukienda hata kule kwenye Ufunuo 13 ukianza ule mstari wa 8 utaona pale anaongelea kwa habari ya kitabu cha mwana kondoo, kwamba wote tunaomkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, majina yetu yanaandikwa katika kitabu kile cha mwana kondoo. Kwa hiyo utakaposoma hapa Ufunuo utaona. Mungu akubariki sana. Ninaamini ya kwamba utakuwa Umeelewa, na nataka kuanzia leo anza kuishi kwa tahadhari, anza kuishi kwa tahadhari. Kuna vitu ukianza kuona vinatokea, hebu tafuta msaada wa kiroho kama umeshindwa kupigana navyo mwenyewe. Ukiona kama kuna hali fulani hivi ya kupinga neno la Mungu, ukiona kama kuna hali fulani ya kutokujisikia kusoma neno la Mungu, ukiona kama hali fulani ya kutokujisikia ibada, yani ukishaanza tu kuona kama unazoea zoea ibada, ibada unazizoelea, ujue mauti ya kiroho yanakufuatilia. Ukiona kabisa ujisikii ndani yako kusikia neno, kusikia anza siku na Bwana, kusikia mambo ya rohoni, hata kusikia utoaji, ujue kabisa mauti ya kiroho yapo mbele yako yanakuvizia. Kwa hiyo jitahidi sana kujikinga na uwe makini, be spiritual sensitive. Yani lazima taa iwe inawaka nyekundu ya kwamba huku hapa hapana, hapa hii taa hii hapana. Kuna taa fulani ikipiga ujue kabisa hapa vipimo vyangu, mizani yangu imepungua, imepimwa kwenye mizani na umeonekana hauenei, mizani imepungua. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa hilo. Na yamkini umelisikia hili neno, na yamkini ulikuwa hauna ufahamu wa masuala ya kumpa Yesu maisha, na ukadhani hali kumpa Yesu maisha ni mpaka uhame dini, uende sijui dini gani. Si kweli, maandiko hayajaelezea kwa habari ya dini na masuala ya wokovu. Wokovu mahali popote ulipo unampokea Yesu, mahali popote ulipo unasimama na Kristo. Labda iwe ni kwamba upo mahali ambapo hawaamini mambo ya wokovu kweli, hapo na mimi nasema hapatakuwa hapa kufai, kwa sababu kama Biblia inaamini wokovu na wewe upo mahali ambapo hawaamini wokovu na wala hawafundishi mambo ya wokovu, basi ujue hapo mahali si sahihi. Kwa hiyo ni unahama kwa wewe kujua kwamba hapa sio sahihi, lakini si kwa maelekezo ya kibiblia kwamba mahali ulipo sio sahihi. Wewe mwenyewe unapima, unaona no, hapa naona sipati chakula cha kutosha, basi ndio unaweza ukasema ngoja nihame niende huko. Lakini watu wengi tumekuwa tukiwalea katika ulimwengu wa roho, na watu wanakuwa kiroho na wanajua maandiko na wako makini, na yani haiwezekani ukawa muumini wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana ukalisikia neno kila siku afu kawa wa kawaida. Lazima kuna vitu vitakuwa vinakupa tu alama, indicator ya kwamba hapana, maisha yangu ya kiroho hayapo sawa. Hapana, mahali hapa nilipo sio sahihi. Hapana, hiki natakiwa kusikiliza, hiki sitakiwi kusikiliza. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinakujenga kiroho na hatimaye unakuwa kiroho. Mungu akubariki sana, ninakutakia siku njema. Nataka nikuongoze sala ya toba kwa wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako na ungetamani kuokoka siku ya leo, basi utafuatisha maneno haya nitakayoyasema. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, nami nimekupokea kwa kukuamini na kukukiri ndani ya moyo wangu, na nimeamini leo ya kwamba Mungu alikufufua katika wafu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ndugu ambaye anaanza upya siku ya leo. Yamkini alishaokoka lakini alirudi nyuma. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako ya uwezeshwaji katika kukua kiroho, akakujua wewe Mungu zaidi, wewe uliye mwanzilishi na wa kila kitu na mmaliziaji wa kila kitu. Baba, asante kwa maana umesema na moyo wa mmoja mahali hapa. Ninaomba e Bwana, yule ambaye ameokolewa leo, yule ambaye ameandikwa katika kitabu cha uzima leo, usimwache wala usimpungukie kwa namna iwayo yoyote. Asante Bwana Yesu, maana ni furaha malaika wanashangilia mbinguni mtu mmoja anaporejea. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya mtumishi wako aliyempa Yesu, aliyekupa maisha haya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami natamka baraka za ongezeko, natamka baraka za kukua, natamka baraka za ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.